Mtaa una mashujaa wengi sana ambao wamelala, mashujaa ambao hawatambui kama wao ni mashujaa, wenye nguvu ambao hawatambui kama wao wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposoma katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, nikagundua kwamba mtaa una watu wengi sana wenye uwezo mkubwa sana, wenye vipaji vikubwa sana, ambao wakianza kupalilia vipaji vyao, uwezo wao, wanaweza wakafika mbali sana. Wanaweza wakafika mbali sana. Ila kwa sababu wanajidharau, kwa sababu wamelala, ndio maana wanajidharau, ndio maana wanajiona si kitu, si lolote, na hawawezi kufika popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, kuanzia mstari wa 11 utaweza kusoma hapo, lakini naomba nianze na ule mstari wa 12. Tasoma: malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Kwa kuna watu ambao kwa sababu mambo mabaya yamewapata, kwa sababu wamepambana sana hawajafanikiwa, kwa sababu wanatokea kwenye familia za kimaskini, koo zao hazieleweki, background zao ni duni, wanatokea kwenye familia duni, basi wanajiona kwamba wao sio mashujaa, wao si lolote, wao si kitu tena. Kwa hiyo unakuta mtu amekata tamaa, yeye anaona tu kwamba siku iishe kuche mpaka siku ya kufika ambayo itakuwa ni mwisho wa maisha yake. Lakini neno la Bwana linasema kwamba Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, licha ya yote ambayo yamekupata huko nyuma, licha ya kufeli kwako na kuanguka kwako, licha ya kushindwa kwako na kuonewa kwako, licha ya kwamba unaweza kuwa upo utumwani bado hauko huru, lakini neno la Bwana linasema kwamba wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Kwa hiyo usiangalie mambo yaliyokupata zamani, yaliyokupata sasa hivi, mambo yanayokuzunguka, usiyatazame mambo hayo. Tazama neno la Bwana linasema nini juu yako. Hiki ndio kitu ambacho Gideon anaambiwa. Manake nyakati zote hizo Gideon alikuwa ni mtu ambaye anajidharau, amejikatia tamaa. Hata hapo ukisoma mstari wa nyuma utaona kwamba alikuwa akipepeta ngano ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani, kwa sababu Wamidiani walikuwa wanawatawala, wananyang'anya vitu vyao, wanapora, wanavuruga mashamba yao, wanachoma moto. Kwa hiyo anaogopa, ni mtu mwenye hofu, lakini neno la Bwana, malaika wa Bwana anamwambia wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Lakini pia Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Bwana akamwambia enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Unaweza ukaona kwamba huyu mtu ambaye alikuwa ni mwoga anajificha na anaficha vitu ili asiibiwe au asinyang'anywe. Huyu huyo ndiye anayeambiwa wewe ni shujaa, na kwa uwezo ambao uko ndani yako una uwezo wa kuokoa Israeli dhidi ya Midian. Una uwezo wa kuokoa familia yako dhidi ya umasikini. Una uwezo wa kuokoa familia yako kutoka kwenye vifungo vya uchawi na uganga. Una uwezo wa kuokoa familia yako kutoka kwenye kila laana na maagano ya mababu ambayo yanatesa familia yako. Unaweza kuokoa jamii yako kwa uwezo ambao umo ndani yako, licha ya kwamba siku zote ulikuwa hautambui, lakini Mungu ameweka uwezo huo. Nataka nikwambie kwamba si kila mtu ambaye unamuona amefanikiwa ametokea katika familia ya kitajiri. Si kila mtu ambaye amefanikiwa ametokea kwenye familia ambayo maisha yao ni ya juu. Si kila aliyefanikiwa anatokea kwenye familia ambayo ni maarufu. Wengine wametokea katika familia duni, lakini walipoamua kuamka, walipoamua kusimama, walipoamua kupambania ndoto zao, walipoamua kuamini katika nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yao, wakaenda kwa nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yao, wakaanza kupata matokeo makubwa na wakajitofautisha na wengi sana katika familia zao na koo zao. Kwa hiyo kumbe hata wewe inawezekana umelala siku zote, unajidharau, unajiona kwamba si lolote, si kitu. Kumbe wewe ni shujaa ambaye umelala, umejisahau, unajidharau. Imekupasa uamke, umwamini Mungu kwamba Mungu hakukuumba wewe kwa bahati mbaya. Mungu hakukuleta kwenye hii dunia kwa bahati mbaya. Lipo kusudi la Mungu ndani yako. Kusudi la huyu mtu wa Mungu Gideon kwa ajili ya wakati huu lilikuwa ni kuwaokoa Waisraeli kutoka kwenye mateso ya Wamidian. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anaanza kutafuta visingizio. Jamaa zangu mimi ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya babangu. Kwa hiyo usitafute visingizio kwamba unatokea wapi, sijui nyumba yako ikoje, na wewe sijui ukoje. Pengine unaweza kusema kwamba kwa sababu sina elimu. Wapo wafanyabiashara wakubwa sana ambao hawana hata elimu yoyote ile.
Wapo watu maarufu, wapo watu wanamiliki biashara kubwa, miradi mikubwa, makampuni, lakini elimu zao ni za kawaida kabisa na wameajiri watu ambao wana elimu kubwa sana. Kwa hiyo usijidharau kama Gideon alivyoanza kutafuta visingizio kwamba yeye ndiye mdogo kabisa, tena familia maskini zaidi. Usijidharau, mwamini Mungu kwamba anaweza kukusaidia kutoka hapo ulipo na akakupeleka katika hatua nyingine. Msogelee Yesu Kristo, atakuambia kusudi lako, na kupitia kusudi lako utaona Mungu akikuinua na kukubariki. Mtu wa Mungu, ubarikiwe na uwe na wakati mwema. Usiwe shujaa aliyelala, usiwe shujaa aliyelala. Amka, wewe ni shujaa na uende kwa nguvu iliyo ndani yako. Kwa jina la Yesu na kuombea Mungu akufanikishe. Ubarikiwe sana.